Hiyo ni nukta namba 1 ambayo nimeichambua au nimeielezea, ninaielezea nukta namba 1 katika clip ya pili ambayo ni namba 2. Mtu wa pili ni mtu alioishi na miaka 20 na VVU, akiwa kwenye mazingira magumu, aliokata tamaa, figo limeharibika, hali yake ilikuwa tete, na yeye damu yake ilikuwa ni O positive. Tumetumia siku 8 kwa mfumo ule ule, tumetumia 4A9 na vitamini C. Tumepata negative kwa dakika kadhaa, 10 kasoro 1. Amekuja saa 10, tumeweza kupata hiyo picha na ameondoka amefurahi na kila kitu kinawezekana. Sasa leo nimesikia kwa baadhi ya watu waliosema tusiishi kwa mazoea, inapaswa au itakuwa vyema zaidi kama tukiishi kwa kile tunachojua au tunafanya tunachojua, tunajua tunachofanya ni kitu gani. Tukiishi katika utaratibu huu, tutabadilisha mtazamo, tutapiga hatua. Tumekaririshwa sana kuwa ukiwa positive huwezi kuwa negative. Ni mtazamo wa watu, miongozo ya watu, nguvu za watu, na baadhi ya watu wameamini hivyo. Lakini ukitembelea YouTube ya TR Msigwa, ukitembelea TikTok, Facebook ya TR Msigwa, unaona kabisa kuna mabadiliko ya fikra. Na hii yote ni nini? Ni kutokuwa mvivu wa kufikiri, kujaribu na kumtanguliza Mungu mbele. Kumbe inawezekana tukiongeza kiwango fulani kwenye mwili wa mwanadamu, memory au kumbukumbu kwa lugha rahisi inafutika na mtu anabaki kuwa salama. Kwa tukiendelea kuishi kwa mazoea, kuishi kwa mitazamo ya watu wengine, tutaendelea kuimba kama kasuku, ukiwa positive huwezi kuwa negative. Ni wakati wako, kama umechoka kuishi na karanga, kuchukua hatua madhubuti ya kumtafuta TR Msigwa na kufurahia historia mpya ya maisha yako na kuondokana na ukasuku wa baadhi ya watu kuwa ukiwa positive huwezi kuwa negative. Ni mitazamo ya watu kwa malengo yao, kwa faida zao, lakini lazima uamini 1 jumlisha 1 kwa mtazamo wako ni 2. Baki na mtazamo huo, lakini ishi mtazamo wa watu wengine. 1 jumlisha 1 ni 111. Ukikataa ni ubinafsi, ni uwezo mdogo wa kutafakari. Wewe umeamini ukiwa positive huwezi kuwa negative, ni mtazamo wako, ni uelewa wako, lakini acha akili yako huru, jifunze kuwa kumbe inawezekana 1 jumlisha 1 ikawa 150. Ndicho ninachokionesha kwenye mitandao ya kijamii. Leo mmeambiwa badilikeni, msiishi kwa mazoea. Lugha nzuri sana. Mimi kwa mtazamo wangu, TR Msigwa, Afrika iko hapa ilipo leo kwa sababu chache sana. Sababu ya kwanza, mtazamo finyu. Hii sababu ya kwanza. Uwezo wa kuona sio mbali. Kwa mfano, twiga ni mnyama mrefu sana. Unaweza ukadhani urefu wake unamsaidia kuona mbali. Ndio pale maprofesa na watu wanaoamini wao wamesoma, wanaamini mtazamo wao ni sahihi na ni bora. Inawezekana mnyama mdogo akawa na nguvu kubwa ya kuona. Ndicho tunachokiona katika safari ya kubadilisha mitazamo, kwa sababu tunajipa nafasi pana ya kufikiri na kufikia katika lengo tunalokusudia. Hii bado ni namba moja katika nukta yangu ya leo.